Huu habari gani Mzanzibar na Mtanganyika, Mtanzania kwa ujumla, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu hatimaye imeshaweza kufika. Kile kilele cha soka nchini Tanzania hatimaye kimeshaweza kufika. Leo katika uwanja wa Amani Complex ni fainali ya kombe la Muungano mwaka huu wa 2026. Watani wa jadi ndani ya kombe la Muungano, Kariakoo Derby ndani ya kombe la Muungano. Ni mchezo kati ya Simba na Yanga kwenye fainali ya kombe la Muungano mwaka huu wa 2026. Kwenye uwanja wa Amani Complex, nyasi zitakiona cha mtema kuni, mpira utapigwa na viatu vya wachezaji kutoka timu zote mbili, Simba na Yanga. Leo wanapapatuana, ni kilele cha soka hapa nchini Tanzania. Ni mechi kali, mechi kubwa inayokonga nyoyo za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni dabi nambari moja katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni dabi ambayo inaheshimika, ni dabi ambayo inatazamwa na watu wengi, na kitu kizuri, ndani ya wiki moja, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la Tanzania, tunaenda kushuhudia mechi mbili za dabi, mechi mbili za Simba na Yanga. Yanga wakiongozwa na kocha wao Bwana Pedro Goncalves, Simba wakiongozwa na kocha wao Steve Barker. Wote wanalihitaji kombe hili. Simba pamoja na viongozi wake wote hawahitaji kurudia makosa yale yale ya kupoteza mbele ya Yanga. Mashabiki wa Simba wako dhaifu ili hali mashabiki wa Simba hawataki kabisa kupoteza mbele ya mtani, wanahitaji kumfunga mtani hata mara mbili mfululizo, wamfunge kwenye kombe la Muungano na pale Meja Jenerali Isamuhyo waende kumfunga mtani. Yanga nao hawataki unyonge. Yanga nao wanahitaji kuendeleza rekodi yao ya kumpasua mara nyingi zaidi mpinzani wao mfululizo, wanahitaji kuendeleza rekodi ya kumpasua. Sasa hivi itakuwa mara saba bila mtani kuweza kushinda mechi yoyote ile mbele ya Yanga. Ikumbukwe ya kwamba kwenye mechi iliyopita, mechi iliyochezeka hapa hapa kwenye uwanja wa Amani Complex almaarufu kama Guantanamo, Simba iliweza kulazimisha sare, Yanga waliweza kulazimisha sare, huku Djigui Diarra, moja kati ya magolikipa wazuri ambao wapo hapa kwenye ligi kuu yetu ya NBC Premier League, kuweza kuibuka man of the match baada ya kuokoa michomo mingi sana. Na leo marefa wameweza kubadilishwa. Hii ni mara baada ya marefa ambao walichezesha mechi iliyopita kulikataa goli la wazi kabisa ambalo Simba waliweza kulipata kupitia mshambuliaji wao Selemani Mwalimu ambaye aliingia kutokea sabu. Hata Yanga waliweza kunyimwa goli, nafasi ya goli ambayo Prince Dube aliweza kuipata baada ya muamuzi kuweza kuita offside, kitu ambacho haikuwa offside. Prince Dube alikuwa onside. Leo mwamuzi kutokea Kenya ameweza kuitwa ili kuweza kuifurusha, ili kuweza kuichezesha dabi hii ya Kariakoo. Na Mei 3, seti ya waamuzi kutokea nchini Morocco, seti ya waamuzi bora wa FIFA kutokea nchini Morocco wameweza kuitwa ili kuweza kuchezesha dabi hii ya Kariakoo, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu waamuzi wetu hapa nyumbani Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanaongoza kwa makosa ya kibinadamu, na ndio maana shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF likiongozwa na Wallace Karia wameamua kufanya maamuzi ya kwenda kutafuta waamuzi kutoka nje. Fainali ya leo itakiwa achezeshe mwamuzi kutoka Zanzibar almaarufu kwa jina la Msomali, lakini wakaona waweze kubadilisha na wakatafuta mwamuzi kutokea kule nchini Kenya ili aweze kuja kuchezesha mechi hii kubwa sana hapa nchini Tanzania, kilele cha soka hapa nchini Tanzania. Simba kwa mujibu wa semaji lao Ahmed Ally anasema ili kombe wanalihitaji sana kwa sababu endapo watafungwa hawatakuwa na kitu chochote cha kuwaeleza mashabiki, hawatakuwa na neno lolote la kuwaeleza mashabiki ili mashabiki waweze kuuelewa uongozi, kwa sababu kuna michezo iliyopita, kuna michezo ya nyuma Simba aliweza kubanduliwa, Simba aliweza kufungwa game nyingi mfululizo na timu ya Yanga ambao kwa sasa hawa ndio wametawala soka la hapa Tanzania. Lakini wao Yanga kupitia msemaji wao Ali Kamwe wanaendelea kutamba kwa kusema ya kwamba watachukua kombe hili mbele za watani wao wa jadi. Yanga anaingia kwenye mechi ya fainali akiwa kama bingwa mtetezi wa kombe hili la Muungano kwenye msimu ulioweza kupita. Simba anaingia ili na yeye aweze kuchukua kombe hili la Muungano mara baada ya yeye kuweza kukosa makombe mengi kwenye misimu minne iliyopita. Kutokea hapa visiwani Zanzibar, hii ni Bongo 9 na mimi ni presenter wako wa siku zote Richmo TZ.
The new presenter in town. Lakini kabla sijakuacha, nipende kusema kwamba tupo hapa visiwani Zanzibar na tutakuwa tukikuletea kila habari, kila tukio ambalo linaendelea hapa uwanjani, kuna uwanja wa Amani Complex. Mpaka kwenye video nyingine, kwenye mambo mazuri mazuri ya kimichezo, mambo ya fainali ya kombe la Muungano mwaka huu 2026 hapa visiwani Zanzibar.